Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 31 mwezi ni wa 8. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema mubashara kabisa unaweza kupata kukusomea haya magazeti ya nje na ndani mwa Tanzania, hususan kurasa za mbele na za nyuma. Hii ni kuweza kukujuza wewe kile kinachoendelea hususan katika kurasa za magazeti, hasa yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa na gazeti letu la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba tozo mpya hukumu ya Gwajima silaha leo. Tozo mpya hukumu ya Gwajima silaha leo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kituo kukabili ugaidi kuanza kazi Oktoba. Hicho ni kituo kwa ajili ya kukabili na ugaidi kinaanza kazi Oktoba. Taarifa pia kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kwamba mradi wa maji kunufaisha watu milioni 1 EAC. Huo ni mradi wa maji kunufaisha watu milioni 1 EAC. Hapa nasema DPP na IGP wanasheria na mwanasheria mkuu wa mpinga Mbowe. Huyo ni DPP na IGP, mwanasheria mkuu wa mpinga Mbowe. Aha, okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema Kassim Majaliwa akumbusha polisi maagizo ya Samia. Huyo ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akumbusha polisi maagizo ya Samia. Okay, hilo ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi awatuliza mashabiki Dar es Salaam Young African. Huyo ni Nabi awatuliza mashabiki Dar es Salaam Young African. Stars nayo kuondoka kesho, Samatta hajaripoti. Hiyo ni timu ya Tanzania Taifa Stars kuondoka kesho, ila Mbwana Ali Samatta bado hajaripoti. Gekul naye azindua kamati tamasha la michezo. Huyo ni Gekul azindua kamati tamasha la michezo. Okay, tuache gazeti mezani hapa na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa, ili ni mwanga wa jamii, linaanza kwa kutujuza kwamba wavamia nyumba kuchimba dhahabu. Wavamia nyumba kuchimba dhahabu. Ilikuwaje? Taarifa pia ulichokisanga utakipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti lako ili la Nipashe. Hapa anasema moto ulivyoteketeza nyumba 19 za Rufiji. Huo ni moto ulioteketeza nyumba 19 huko Rufiji. Hapa anasema kwamba kilio cha wakazi Magomeni Kota sasa chaanza kusikika. Hicho ni kilio cha wakazi Magomeni Kota sasa chaanza kusikika. Okay, hapa anasema Bawacha nayo yamwijia juu Silo. Hiyo ni Bawacha nayo yamwijia juu Kamanda Silo. Jamhuri yaja na hoja tatu kupinga kesi ya Mbowe. Hiyo ni Jamhuri yaja na hoja tatu kupinga kesi ya Mbowe. Hapa anasema watakaopata msamaha kodi ya majengo hawa, utata wamalizwa luku nyumba zenye mita nyingi. Watakao pata msamaha kodi ya majengo ni hawa, ila utata umezuka huko, wamalizwa luku nyumba zenye mita nyingi. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inasema kwamba mwanzo wa Messi PSG wa mkuna Pochettino. Huo ni mwanzo wa Lionel Messi huko PSG wa mkuna Pochettino. Okay, Simba nayo nasema ngoma ya wakubwa Septemba 19. Hiyo ni Simba Sports Club nasema ngoma ya wakubwa Septemba 19. Kocha Zanaco aichambua Dar es Salaam Young African, aeleza ubora wa Morocco, huku Makambo naye akitoa ujumbe mzito kwa mashabiki.
Okay, kiundani zaidi utaupata hiyo taarifa katika gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani. Okay. Hapa inasema mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yamwekea Kigingi Mbowe kesi njia panda. Yani serikali yamwekea Kigingi Mbowe kesi, sasa imekuwa njia panda. Tumaini jipya tozo za miamala, wananchi wasubiri kwa hamu afueni ya makato, viwango vipya. Serikali nayo sasa kutoa msimamo, kampuni za simu za kaa mguu sawa. Okay, naam. Amesema Waziri Mkenda aweka rehani uwaziri wake. Huyo ni Waziri Mkenda aweka rehani uwaziri wake. Ni vipi? Taifa utaipata katika ukurasa wa 5. Naam. Hapa sema sakata mauaji ya polisi, mama dada wa Hamza waachiwa, watano washikiliwa. Hiyo ni sakata la mauaji ya polisi, mama na dada wa Hamza waachiwa, ila watano bado washikiliwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Na Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani asubuhi ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba gumzo ubora mastaa, gumzo ubora mastaa Yanga. Hiyo ishakuwa gumzo kuhusu hivyo viwango vya mastreka katika wanapiga katika timu ya Dar es Salaam Young African. Kuna sema gumzo ubora mastaa Yanga. Taarifa pia utaipata katika gazeti lako la Mwananchi upande wa michezo na burudani, tukiona habari picha hapo mastreka wakiweza kujimwamba fai na kufanya mambo katika uwanja. Naam, twende gazeti la Mwananchi, Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Simba yaanza na gia kubwa, kambi mpya ya kibingwa sana. Hiyo ni Simba Sports Club yaanza na gia kubwa. Okay, kambi mpya ya kibingwa nayo wanasema imeanza. Okay, hao ni Simba Sports Club. Hapa anasema Makambo tulieni, aipania Simba ataja idadi ya mabao. Tajiri atoa neno zito. Huyo ni Makambo ataja idadi ya mabao, tajiri atoa neno zito. Okay, taarifa pia utaipata katika gazeti lako ili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hapa tunasema CR7 kucheza namba 9. Hiyo ni Man United vs Newcastle United katika Premier League Septemba 11, ambayo game itapigwa saa 11 jioni katika viwanja vya Old Trafford. Kwa hiyo CR7 kucheza namba 9. Okay, inapendeza. Naam. Hapa anasema Simba Sports Club yaandika rekodi Al Ahly. Okay. Haya, Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, tukiligeuza nyuma upande wa michezo, inaanza kwa kutujuza kwamba shida usajili wa Wenger bado unasumbua. Huo ni usajili wa Arsenal Wenger tangu Wenger alipoondoka. Huo ni usajili wa Arsenal tangu Wenger alipoondoka. Kwa shida usajili wa Wenger bado unasumbua. Naam, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Waziri Jafo akiwekea ngumu kiwanda Dar es Salaam. Ni kipi? Taifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema Hamza azikwa siku makaburi ya Kisutu. Hamza azikwa usiku katika makaburi ya Kisutu. Kazi ya kuondoa risasi mwilini yacheleweshwa. Mazishi yake ni ya yule aliyeshambulia polisi kuua watu, mlinzi na SGS na kujeruhi watano. Okay, hapa sema polisi wakamata silaha ya kivita. Taarifa pia utaipata katika gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mradi Njendengwa Uhimwa watengewa bilioni 13. Okay, naam. Katika habari picha hapa tunaona ni spika wa bunge Job Ndugai katikati akiongoza kikao cha kamati ya uongozi kilichokutana na kupitisha Hati ya dharura na kujadili shughuli za mkutano wa 4 wa bunge pamoja na mapendekezo ya ratiba ya mkutano. Ila hicho kikao kilichofanyika jana katika ofisi ya bunge jijini Dodoma. Okay. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. CCM yapuliza kipyenga Ushetu. CCM yapuliza kipyenga uko Ushetu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Ni kipenga kipi na imekuwaje? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Hapa nasema katika upande wa michezo na burudani, gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi apewa mbinu kutoboa kimataifa, mashabiki watulizwa, kocha Zanaco akubali uwezo wa Jesus Moloko. Okay, napendeza. Taifa Stars nayo kuwafuata DRC leo. Hiyo ni timu ya Tanzania Taifa Stars katika kuweza kuania hiyo kombe la dunia kuweza kufuzu. Kwa hiyo leo waenda kukutana na timu ya uko Congo DRC. Okay, naam. Tutapata mengine hapa hapa kuweza kujuza wewe ni yapi na ni nini kinachotokea huko. Gazeti Huru Kweli Daima kurasa zake za mbele naanza kutujuza kwamba fursa kibao ujenzi bandari kavu ya Burundi na Kibaha. Hiyo ni fursa kibao ujenzi bandari kavu ya Burundi Kibaha. Okay, ripoti tuhuma za Gwajima silaha kusomwa bungeni leo. Naam, hapa nasema waziri mkuu aita atia mguu jeshi la polisi, ataka wazingatie miongozo aliyotoa Rais Samia. Ni miongozo ipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema Samia atoa shilingi bilioni 40 kuweka umeme Mbeya. Huyo ni waziri wa nishati Dr. Medadi Kalemani amesema serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoa zaidi ya shilingi bilioni 40 ili kuweza kuweka umeme huko Mbeya. Okay, inapendeza. Hapa nasema serikali yaja na hoja 4 kumpinga Mbowe. Serikali yaja na hoja 4 kumpinga Mbowe. Gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Pogba De Gea wamtaja Ronaldo. Huyo ni star wa Manchester United Paul Pogba na kipa David De Gea wamesema kurejea kwa mshambuliaji wa zamani wa Manchester United. Okay. Naam, napendeza. Hapa nasema 2 kati ya 1 idadi ya mabao iliyofungwa Dar es Salaam Young African dhidi ya Zanaco siku ya Mwananchi. Makambo Di Juma wampa jeuri Nambi. Okay, huo ni upande wa michezo na burudani. Wa Tanzania wa ula kafu wa ula vipi? Ukizama ndani pia hiyo taarifa unaipata kiundani zaidi. Okay. Tuende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba shilingi bilioni 43 kuanzisha vituo utamizi kuendeleza ubunifu. Wananchi wasubiri kwa hamu auheni tozo miamala leo. Wampongeza Rais Samia kusikia kilio chao na kufanyia kazi kwa haraka. Pia matumaini ya serikali itakuwa imepunguza mzigo mkubwa kwa wananchi. Awaomba utekelezaji uanze mara moja baada ya maelekezo. Okay, katika habari picha hapo tukiona viongozi wetu wakiweza kuwajibika kwenye hili swala. Waliochanjwa uviko 19 wafika 3,400,603. 9 wanaswa kwa ujangili huko mkoani Katavi. Okay, Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Mkude Simba chini ya ulinzi mkali Simba. Huyo ni Jonas Mkude nungu nungu, chini ya ulinzi mkali Simba. Okay, hapa nasema Manara Awashukuru mashabiki wa Dar es Salaam Young African kwa kumpokea. Huyo ni Haji Manara, msemaji mpya kabisa wa Dar es Salaam Young African, awashukuru mashabiki kwa kumpokea. Inapendeza. Banda wa Simba naye aitwa timu ya taifa ya Malawi. Kikosi cha timu ya taifa ya Malawi kipo karibuni kujiandaa na michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Kwa hiyo Banda wa Simba aitwa timu ya taifa huko Malawi. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne kabisa, ikiwa ni tarehe 31 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi usiache kutufuatilia. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ama simu yako kama umeseti kwa lugha ya Kiswahili itakuwa imeandikwa fuatilia. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema, tukianza na magazeti, vichwa vya magazeti, kurasa za mbele na za nyuma. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.